Nashukuru Kristu. In case tuko na mgeni, mimi naitwa Reverend Carol Mwangi, nimeokoka, nampenda Kristu kama mwokozi wa maisha yangu, na nashukuru kwa sababu neema yake imenitosha. Ninasimama hapa, mimi nilikuwa kiongozi wa ibada, lakini ya Mungu nayo ni mengi. Imebidi nivae viatu ya my boss, Mrs. Provost. Alituhubiria vizuri sana kwa Kiingereza, na kwa hii ibada amenipatia jukumu nisimame kwa niaba yake. I only pray that nitaweza kuvaa hizo viatu jinsi inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Aliye na mwana ako na ushuhuda. Ninashukuru Mungu. Siku ya leo ni siku njema sana na ni siku nzuri na ni siku kuu ambayo tunasherekea 150 years. Kwa hivyo ni siku ya kufurahia. Na ikiwa ni siku ya kufurahia, pia ni siku ya kutafakari na kumrudishia Mungu sifa na utukufu na kumshukuru kwa wema wake, kwa fadhili zake, kwa baraka zake na pia hata kwa maisha. Mungu ametujalia uzima, Mungu ametujalia kuwa hai siku ya leo. Kwa hivyo ni jambo la busara sana kumshukuru. Na siku ya leo ikiwa ni second Sunday of August, climax ya Mothers Union Talanta Week, tunahitaji kunyenyekea mbele za Mungu na pia kuja mbele za Mungu kumtolea, kumrudishia utukufu kwa wema wake na kujaribu kusaidia kuinua department kwa kile ambacho Mungu ameweza kutubariki nacho. The Bible says you show your love for God through your actions towards supporting the department so that God can accept it with thanksgiving and so that he can sanctify us and bless us. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa maana ametupatia hii nafasi nzuri. Na zaidi tukienda kwa yale masomo ambayo tulipewa siku ya leo. Tumesomewa masomo mawili, Psalm 24, 1 to 10 na pia Mathayo 25, 14 to 30. Na zote zilikuwa zinanena neno moja. Mungu amebariki ulimwengu. He is the creator of everything. Zaburi 24 inasema mwanzo hapo ya kwamba mbingu na nchi na ulimwengu wote na vile ambavyo viliomo ni vya nani? Ni vya Mungu. Hata wewe na mimi sisi ni wa nani? Wa Mungu. Nakumbuka siku ile ingine tulikuwa tunaambiwa hapa, tunaulizwa hii ulimwengu tunaishi, landlord wetu ni Mungu. Mara ngapi tumemlipa? Ikiwa ni nyumba ya mtu tulikuwa kila mwezi tunalipa nini? Tunalipa rent. Na kwa huu ulimwengu tuko kwa ulimwengu ambao ni wa Mungu. Hata sisi wenyewe ni wa Mungu. Na kila Mungu anahitaji kwetu ni kujitolea kwetu kwa hali na mali. Kila mmoja wetu kuna talanta amepewa na Mungu. We are talking about talents. Tumepewa talanta na Mungu. Hizo talanta ambazo Mungu ametupea tumezifanyisha kazi namna gani? Wakikuyu wanasema kuonjorithia talanta. Etiguo yako umeionjorithia kwa njia gani? Talanta yako unaijua, unaielewa? Mungu akanenea Musa. Ningependa tuwekewe hii Exodus chapter 25 verse 1 and 2. Exodus 25 1 and 2. Aha. Bwana akanena na Musa akamwambia, aha, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambayo moyo wake wampa kupenda, mtwawa kwake sadaka yangu. In English it says, and the Lord said to Moses, tell the Israelites to bring me an offering. You are to receive the offering for me from each person whose heart prompts him to give. Whose heart prompts him to give. Kwa hivyo tunatolea Mungu sadaka, sadaka ya upendo, sadaka ya kujitolea kwa moyo, sadaka ya kujitolea kwa furaha na sadaka ya kutoa kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza sadaka ya kwanza ni moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Sadaka ya kwanza unayopaswa kumtolea Mungu ni moyo wa. Swali ni je, moyo wako umeutolea kwa Mungu? Kati ya sadaka zote, sadaka ya kwanza Mungu anayohitaji ni moyo wako. Unapompa moyo wako, anakusaidia kumtolea hivyo vingine vyote kwa moyo wa furaha na kwa moyo mkunjufu. Deuteronomy 16 nayo ikatuambia aje? The Lord God said that no man or woman should appear before the Lord empty-handed. Each of you must bring a gift in proportion to the way the Lord your God has blessed you. Bring your gifts in proportion of how God has blessed you. Tukianza na mioyo yetu, tukifuata na vile vyote ambavyo Mungu ametujalia akatupea. Because our service today, or our sermon, the theme for today was responsible stewardship. Give God the best. Can we say, give God the best? Hebu turudie, responsible stewardship. Hebu turudie hiyo pamoja wapendwa. Responsible stewardship. Give God the best. So far so good. Have we given God the best? Hiyo ni swali tunapaswa kujiuliza. Tunapomtolea Mungu, tunapojitolea kwa kazi ya Mungu. Mungu ametupatia talanta nyingi na wengi wetu tumezikalia. Na ninashukuru hii wiki wamama wamekuwa wakitoka nje kwenda kutenda kazi, kutimiza neno la Mungu na kujitolea kwa talanta zao kutukuza Mungu. Jana niliwaona walikuwa huku, walikuwa na scrub, kujitolea kwa furaha kumtukuza Mungu. Na siku ya leo tuna climax, tukiambiwa tuendelee kumtolea Mungu na tusimtolee kile ambacho kimetuchosha, tumtolee kile ambacho ni kizuri and the best, starting with our hearts, and then give him all what he has given us for his glory. The people rejoiced at the willing response of the people, for they had given freely and wholeheartedly to the Lord after hearing the message. Wana wa Israeli walivyosikia vile ambavyo Mungu alitamani wamtolee, walijitolea kwa hiari, wakatoa mali yao, wakatoa miili yao, wakatoa vyote ambavyo walivyokuwa navyo. Na kwa sababu walimtolea kwa moyo mmoja, Mungu akasimama na wao. Kwa hivyo tunahimizwa namna gani? Be careful that you do not forget the Lord your God by failing to observe his commandments. Otherwise, when your silver and gold increases and all that you have is multiplied, then your heart will become proud and you forget the Lord your God. You may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. But remember the Lord your God, for it is the Lord who gives you the ability to produce wealth. Bwana Yesu asifiwe. Hayo sio maneno yangu. That is Deuteronomy chapter 8 verse 11, 14, 17 and 18. Biblia inatuhimiza ya kwamba tunapomtolea Mungu na anapotubariki, tuchunge sana tusije tukajawa na kiburi. Mara nyingi mwanadamu anapobarikiwa anasahau mwenye amembariki, anaona kama amefika kilele. Na baada ya kunyenyekea na kujua ni Mungu amemkabidhia hizo zote aweze kuziman, anakuwa na kiburi. Shetani ashindwe. Biblia inatuambia tusije tukakuwa na kiburi tukasahau ya kwamba ni Mungu ametupea, kwa sababu wealth is given by God. The ability to produce wealth is given by God. Mungu atusaidie tukaweze kumtolea tukijua ya kwamba vyote tulivyo navyo ni vyake na hatuwezi kumtolea kutosha. Bwana Yesu asifiwe. We cannot give God enough because whatever we give belongs to God. Si tumeambiwa hivyo? But we give and we give our best. What I feel is my best is what I should give God. Starting with my heart, starting with me. Kwa hivyo Mungu atusaidie tujue ya kwamba responsible stewardship. Mungu ametupatia kazi, tuwe walinzi, we become stewards. We are like shepherds in what God has given us. Na kwa hivyo kama ametupea tuyatunze yale ambayo ametupatia. Kama Mungu amekubariki na kipawa cha kunena, Kama Mungu amekubariki na kipawa cha uimbaji, kama Mungu amekubariki, whichever gift God has given you, give it your best to serve God. Kujitolea kwa kazi ya Mungu. Mungu atusaidie tujipeane kwake, kwa sababu yeye ndiye ametupea na hatuwezi mpea ya kutosha. Ile hali tunaweza nyenyekea na kumwambia Mungu, kile nimekutolea, nimekutolea kwa moyo mkunjufu, nikumbuke na ukanibariki, ukanihifadhi. Let us serve God with all our hearts. He is able, he is faithful. Na yeye ni mwaminifu kutubariki, kututenda mema na kutuzidishia neema na fadhili zake. Tukumbuke, be careful. I wish naweza wekewa hizo verses. Verse 8, 11, 14, 17 and 18. I wish tunaweza wekewa. Tusome pamoja kwa Kiswahili. Deuteronomy chapter 8 verse number 11. Ndio hiyo? Haya, tusome pamoja. Jihadhari, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo. Verse 14. Tumeruka ama namna gani? Okay. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliye kutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliye kuongoza katika jangwa ile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na ngee, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwanga, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. That is verse. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu. Hebu tusikie hapo. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Ehe, tumalizie. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukasahau ya kwamba whatever we have today, the Israelites were given manna. Today God has blessed you. You have whatever you have. Hujatembea uchi, hujalala njaa. Mungu amekubariki, amekubariki na watoto, amekubariki na kazi, amekubariki. If we were to count the blessings of God, it's more than the manna the Israelites ate. Na ndio maana Mungu anatukumbusha leo, tusisahau mahali ametutoa. Kila mmoja wetu ako na history, si ni kweli? Si kila mtu anajua pale Mungu amemtoa. Tungepewa nafasi tutoe ushuhuda hapa, wengine wetu tukiwatolea ushuhuda mtalia, kwa sababu Mungu ametutoa mbali. Na kwa kuwa Mungu amekutoa mbali, anahitaji umshukuru, na unapokuja kwake umtolee na umpe the best, because without him we are nothing and can do nothing. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuwe watu wa kujitolea kwa hali na mali, kwa hali zote, tukijua ya kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Watoto tulio nao ni mali ya nani? Siku mbili wako mikononi mwetu, kesho wanae. Kwa hivyo kila kitu ambacho uko nacho siku ya leo, Mungu anakukumbusha, amekupea responsibility ya kukitunza. Usije ukajigamba, usije ukajivuna, usije ukajiinua, because pride goes before a fall. Anatuambia kwa yote tunyenyekee, kwa yote tumrudishie sifa na utukufu.
Tunasherehekea 150 years. That is the grace of God. Tunapaswa tumwambie asanti na tumtolee kwa moyo wa furaha na tumtolee kwa moyo mkunjufu. Give God the best. Whether it is in your money, whether it is in your working place, whether it is in your shamba, desire to give God the best. Bwana Yesu asifiwe. Can you tell your neighbor, desire to give God the best? Whatever you have, chagulia Mungu the best. Tusiwe tunapatia Mungu change. Let's give God our very best. And when we do that, the blessings of the Lord will follow us. And when we do that, we will count our blessings one by one. And we will enjoy His grace because it is sufficient. He is the one who gives us the ability to make wealth. Mungu ndiye anatupatia nguvu wa kuweza kupata vyote ambavyo tulivyo navyo. Kwa hivyo tujue ni vyake vyote, tumrudishie vyote tukijua ya kwamba yeye ni mwaminifu. Whatever property you have, whatever things you have been blessed with, remember it belongs to God. And when God calls you to give, give your very best. And when you don't do that, sometimes we fail to give God what is best. And when we fail to give God what is best, what happens? We plant a lot, we harvest little. We eat and we never get enough. We drink, but we never get filled. We put on clothes, but we are never warm. We earn a lot of wages, lakini Isaya anatuambia inakaa kama iko kwa mifuko ambayo imetoboka, inafanya nini? Inamwagika, hatujui pahali inaenda. So it is our time now to come and utilize the gifts that God has given us. Tujitolee, tupeane with the gifts that God has given us. Kwa sababu saa ingine unakuta we start a business very well, but it never gives good returns. Mtu ana start project, it never comes to completion. So what are some of these things that make us find ourselves in such situations? Ni kwa kuwa hatumtolei Mungu the best. And today God is reminding us, my brothers and my sisters, as we celebrate this Talanta month ya wamama, we abolish the vice, we give God our big plans, we give God our very best, starting from ourselves, and we pray for daily blessed to fulfill all our needs. As he meets our needs, we give him the best. As we sanctify our hearts, as we sanctify our earnings before the Lord, as we present them to him, and so that God can continually bless us. Whatever gifts we have, let them serve the Lord. Whatever gift you have, and I thank God in our church we have all the areas that we can give ourselves fully to the service of God. Kwa hivyo usiketi nyuma ukisema hapana, mimi siwezi fanya hivi. Whatever gift God has given you, use it for the glory and honor of his kingdom and give it the best. Bwana Yesu asifiwe. The message is, you are a steward. Give the best. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Mungu awabariki na awape wiki njema.